Epuka kukaa katika mikusanyiko, lakini pia acha kabisa tabia ya kusalimiana kwa kushikana mikono. Hizo ni dondoo chache kati ya zile nyingi ambazo zinaelezwa na wataalamu wa afya kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa korona. Sasa korona bado inazungumzwa sana. Sisi Daily News Digital tumeona tutazame ni kwa namna gani uchumi wa dunia utakuwa baada ya korona na ni namna gani pia tuenende katika kipindi hiki ambacho uchumi unategemewa kupungua au kushuka. Tupo hapa katika Chuo Kikuu cha Mzumbe na tumekuja kuzungumza na mchumi Profesa Ngowi ili aweze kutudadavulia kwa kina mitindo gani sasa hivi tuende nayo katika kuhakikisha kwamba uchumi wa mtu binafsi lakini pia uchumi wa hizi nchi zetu za Afrika na Afrika ya Mashariki utakapokuwa.
Kimsingi tunaona virusi vya korona vimeleta taharuki kubwa kila mahali katika uchumi duniani kote. Imeanzia China huko, imeenda Ulaya, sasa hivi tunasema Ulaya ndio imekuwa epicenter, nchi kama Italia na kadhalika zikiwa zimeathirika sana, na huku pia japokuwa mambo bado sio kwa maana ya maambukizi na wagonjwa na vifo sio vikubwa sana katika Afrika, tunaathirika kwa kupitia biashara, kwa kupitia uwekezaji, kwa kupitia utalii, kwa kupitia misaada na kadhalika na kadhalika. Sasa tumaini ni kwamba siku moja litakwisha bila shaka, na baada ya kuisha yale makovu kusema kweli hayataisha siku hiyo hiyo. Kuna kitu kinaitwa recovery. Tumeona kwenye mtikisiko wa uchumi wa dunia mwaka 2008, dunia ilitikisika kiuchumi 2008, 2010 kukaja kitu kinaitwa Eurozone Sovereign Debt Crisis, mgogoro wa madeni duniani. Lakini mgogoro ule unapoisha unaacha mabaka, unaacha maumivu kusema kweli. Kwa hiyo hata virusi vya korona vikiisha tayari vimeshaleta majeraha na vitaacha majeraha makubwa, mabaka tuseme, kwa maana ya uchumi. Tunategemea uchumi wa dunia utakuwa umeshuka sana. Ukuaji ule wa uchumi ambao tulikuwa tumefikiria hautakuwa vile ilivyo. Hivyo hivyo katika Afrika, unajua Afrika inakuwa asilimia 4-5 hapo, tunategemea ukuaji utakuwa umeshuka. Tanzania lengo letu la kisera ni uchumi ukue kwenye asilimia 8 hapa. Sasa hivi labda tunazungumzia kwenye asilimia 6-6. Lakini hizi asilimia 6-7 tumekuwa tukizungumzia kabla ya corona. Sasa baada ya corona tegemeo ni kwamba hatutaki, lakini tegemeo ni kwamba utakuwa umekuwa chini zaidi. Siwezi kutaja tarakimu, lakini nikiambiwa huko kwenye 4, kwenye 5, 6 shtuka. Lakini maana yake nini? Pia wawekezaji tulitegemea waje wengi, na hapa nazungumza dunia nzima. Predictions zilizopo kwamba wawekezaji watapungua across the world, dunia nzima, na Tanzania sio kisiwa vile vile tunategemea watapungua. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu tatizo hili linafanya kwanza ile confidence tunasema ambayo mwekezaji anahitaji kusudi akawekeze huku na kule duniani inakuwa imepungua. Inafanya pia wenye mitaji kwenye masoko ya fedha huko duniani wametikisika. Ukiangalia masoko ya New York, ya London, ya wapi yametikisika. Kwa hiyo sources za mitaji nazo zimekwenda chini. Ya, lakini hata pale ambapo mtaji unapatikana katika mazingira kama haya, tunasema risk ni kubwa. Kwa hiyo tunakuwa na kitu kinaitwa risk adjusted interest rate. Maana yake ile riba itakuwa ni kubwa zaidi. Gharama ya kukopa kwa sasa hivi huenda itakuwa ni kubwa zaidi kama tutakopa kwenye soko kama soko lilivyo. Lakini nchi zetu hizi tunategemea sana watalii kwa mfano, na utalii ni sekta ambayo imetikiswa sana. Kwa hiyo baada ikitokea korona inakwisha, na tunaomba Mungu ishe haraka iwezekanavyo, bado ya makovu yatakuwa yakisikika, yatasikika Zanzibar, yatasikika huku, yatasikika Arusha, yatasikika mahali pengine, lakini na yatokanayo nayo tuelewe kwamba utalii, kilimo na kadhalika ni sekta ambazo zina minyororo, ni minyororo yenye mafundo mbalimbali. Tunapozungumzia sekta ya utalii kutikisika, maanake hoteli zinatikisika, wenye kilimo wanaokuja kulisha zile hoteli wanatikisika, wenye usafiri kuanzia teksi na shughuli nyingine wanatikisika, ambao wangeongoza wapanda milima, mlima Kilimanjaro kwa mfano, watatikisika, na wale ambao walikuwa wapate vipato kutokana na hao wote, angekuwa ni mama ntilie, angekuwa ni muuza wa pombe za kienyeji kule, yote. Kwa hiyo ni swala kubwa kuliko ambapo pengine tunaweza tukafikiria.
Sawa, umezungumza sasa kwa ujumla dunia na namna ambavyo uchumi utashuka. Pengine kiuchumi mtu mmoja mmoja ajiandae vipi kuhakikisha kwamba hata hii ikitokea basi maisha ya mtu mmoja mmoja yataendelea.
Ndio, ni kweli maisha lazima yaendelee. Sasa mimi nazungumzia upande wa kiuchumi. Hii masuala ya kunawa mikono, nafikiri hapo mlangoni mmenawisha mikono ni safi.
Sawa.
Sasa kiuchumi iweje? Kimsingi maisha lazima yaendelee baada ya mtikisiko, hata wakati bado tuseme baada ya corona, hata wakati corona ipo, lazima maisha yaendelee. Kwa hiyo ni vizuri tujue kwamba kuna watu watapoteza vipato vya moja kwa moja na visivyo moja kwa moja. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati huu pia kufikiria namna ya kupata vipato mbadala.
Kuna ajira zitapotea. Ni vizuri pia mtu kujaribu kufikiria namna ya kupata ajira mbadala. Siwezi kusema vipi au vipi, lakini kila mmoja ana namna yake ya kupata hicho kipato. Lakini pia kuna haja pia, na hii ni mbaya kiuchumi, lakini ni lazima, ni ovu la lazima, tunasema necessary hivyo. Ni lazima pia watu kubana matumizi kiasi fulani. Tumeona kwenye mtikisiko wa dunia wa 2008, baada ya mtikisiko kutokea watu wakapoteza vipato, na kuna wengine hawakupoteza vipato, lakini kukawapo na hiyo hofu ya kupoteza vipato. Kati ya coping mechanism tunaita ni kupunguza matumizi hasa yale yasiyo ya lazima. Hii ni bahati mbaya kwamba unapunguza matumizi, unajua unafanya uchumi unashuka zaidi, lakini huo ndio uhalisia. Huo ndio uhalisia, mifuko itakuwa imesinyaa zaidi pengine. Kwa hiyo lazima pia tunasema kuendana na uhalisia, kukata kanzu kufuatana na saizi ya kitambaa kitakachokuwepo wakati huo. Wakati kati ya miitikio ambayo tumeona katika mtikisiko wa uchumi ni kitu kinaitwa lockout. Sasa lockout ni hizi pamoja na hizi karantini. Tujifunze kwa duniani alafu tuje hapa. Italia, Netherlands na marafiki zangu Uholanzi jana nimezungumza nao kwa mfano, na Italia watu hawaruhusiwi kutoka majumbani. Hata Norway. Sasa kinachotokea ni nini? Watu wana stock, wananunua stock za vyakula na kadhalika kuweka majumbani. Sasa hii tunafanya vile, wewe ukaenda pale Tandale sasa, kwa kawaida ulikuwa unanunua kilo 2-3 za mchele, ukaanza kununua 10, 20, 30. Maana yake nini? Tunaita ni panic buying. Panic buying, unanunua kwa kupanic. Sasa hii na kwanza itapelekea mfumuko wa bei, kwa sababu yule muuzaji kule Kariakoo ataona ala, badala ya watu kuja kununua kilo moja moja wanakununua mbili mbili, tatu tatu, bei zitapanda. Mimi ninunua sanitizer hapo juzi kwa 10,000. Kesho yake nikaenda ile ile nikauziwa kwa 20,000. Nikakataa kuinunua kwa sababu sitaki kuchangia kwenye mfumuko wa bei usio na maana. Na uzuri serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu akazungumzia vizuri sana. Kwa hivyo katika vyakula corona inaweza kaleta mfumuko wa bei, lakini inaweza pia ikaleta njaa. Kwa mfano ikatokea wale, kwa sababu kumbuka, sio kila mtu mwenye fedha ya kununua kilo 10, 20, 30 na kuziweka ndani. Kuna mtu kipato chake ni tunasema ni daily pay. Nafanya kibarua leo, nabeba zege leo, napata pesa yangu ya leo, that's it. Kwa hiyo siwezi kununua kati kilo ya mchele, sijui kwa kweli sijui kilo ya mchele shilingi ngapi? 2000. Siwezi kununua kiko 2000 kwa sababu yani nikipata hela leo nanunua nusu kilo yangu ya leo natumia. Sasa nyie wenye fedha za kununua mnafanya mchele uje ufike kwa mfano 5000. Mungu apishe mbali. Ikifika 5000, mimi ambaye siku ambayo nakuja kupata kipato changu nakuja kununua kwenye 5000 kwa sababu sina uwezo wa kununua wakati ikiwa 3000. Kwa hiyo watakaoathirika wengi ni watu wenye kipato cha chini, maskini, watu ambao wanalipwa on daily basis, on hourly basis. Nyie matajiri ambao mnalipwa in advance mnaweza mkastock chakula cha mwezi mzima, lakini sio vizuri. Sio vizuri. Na kusema kweli, bei zinaweza zikapanda sio kwa sababu kuna uhaba sokoni, ila kwa sababu ya hofu. Ila kwa sababu ya hofu. Na ni vizuri mamlaka zikatuondoa hiyo hofu, zituhakikishie kwamba chakula kipo, hamna haja ya kukimbizana na kuanza kustock. Mimi bado kama nilikuwa nanunua nusu kilo, ukija nyumbani bado iko nusu kilo.